So ladies and gentlemen, acha niseme tu ya kwamba nchi ya Marekani sahii imeshindwa na hivi vita na imedhihirisha, imejitoesha kwa dunia na kuambia dunia kwamba tumeshindwa indirectly. Yani imekuwa ngumu kwa Donald Trump kuja kwenye meza na kutangazia dunia kawaida na kuambia kwamba jamanini, tumeshindwa, lakini kwa zile semi zake anazozitoa kila uchao ni dhahiri shahiri 100% ya kwamba nchi ya Marekani imeshindwa na vita hivi. Hivyo basi vita hivi vitaendelea kati ya Israeli na Iran peke yake, ambapo Israeli alikuja na kusema kwamba kamwe kabisa yeye kama yeye hatosimama, atahakikisha kwamba Muiran amefunga nchi yake ama Muiran amesambaratishwa kabisa mpaka chini. Lakini Mwamerika ameona ametumia pesa nyingi sana, lakini ajenda yake bado haijaingiliana kati, ambapo target ya Mwamerika ilikuwa apate wafuasi zaidi ambao watakuja upande wake na kumsaidia yeye kama yeye Mwamerika aweze kumchapa Muiran. Lakini nchi nyingi za uzunguni, nchi nyingi za Uarabuni zote zimemtenga kwa sasa, ambazo wamesema hao wanataka amani, na hivyo basi Mwamerika akaonekana yuko peke yake, ambacho ni kitu kimemfanya kuonekana anatumia pesa nyingi sana na nguvu chache ambazo zinaonekana kwenye ground kule, ambapo yeye mwenyewe kabisa Donald Trump ni kitu ambacho kimemfanya mpaka wananchi wake wa Marekani na kumuona yeye ni mpumbavu, na hivyo basi akakuwa na ile ati ya kwamba itakuwa ngumu kwake pia kuchaguliwa kwa mara nyingine. Aha, ambapo kauli yake ambayo aliweza kuitoa hapo jana, Donald Trump alisema kwamba nchi zote ambazo haziwezi kupata mafuta ya ndege kwa sababu ya mlango bahari wa Hormuz, kama Uingereza ambayo ilikataa kushirikiana katika kutaka vichwa vya Iran. Nina pendekezo kwako, nina pendekezo kwako ama kwa wote wale ambao wanataka mafuta haya, na kusema pendekezo la kwanza, nunua kutoka Marekani, tuna mengi sana. Na pendekezo la pili, jenga ujasiri uliochelewa, nenda kwenye mlango bahari na uchukue Marekani, haitakuwepo kukusaidia tena kama vile hukuwepo kwa ajili yetu. So nitaelezea hapa baada ya kwamba kauli hii nimeweza kuitafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa Kizungu hapa, nitaielezea ili kila mtu aweze kuelewa vizuri. So kitu ambacho Donald Trump alikuwa jaribu kuelezea dunia hapa ni kwamba kama unataka mafuta kwa sasa, unataka mafuta ya ndege, unataka mafuta yale ya petroleum, unataka mafuta ambayo inatoka zake nchi yote ile ambayo inapitia kwenye ule mlango wa Hormuz ambao umeweza kufungwa na nchi ya Iran baada ya kwamba hivi vita vimefika pabaya, kwa sababu Iran wamesema wamefunga mlango wa Hormuz ambao ulikuwa unasaidia kusambaza mafuta nje ya nchi na ndani ya nchi kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Ni mlango wa bahari ambao ulikuwa nchi nyingi sana unautegemea, sio nchi za Afrika bali nchi hata za Uarabuni na nchi za Uingereza kule, ambako Trump akasisitiza na kusema kwamba endapo kwa sasa unataka mafuta kwa njia yoyote kupitia ule mlango, ule mlango umefungwa kwa sasa na ni hatari. So njia pekee yake ambayo uko nayo ili uweze kupata mafuta kwenye nchi yako ni kununua kutoka kwenye nchi ya Amerika peke yake. So huyu jamaa Donald Trump ni kama ametaka kujitengenezea biashara upande wake, of which ameona sasa Iran amefunga ule mlango ambao hakuna usambazaji wa mafuta. So akaambia watu kwamba sio lazima mnunue mafuta kupitia huo mlango huo, kujeni Amerika ambayo ndio nchi yangu, muje mununue mafuta hapa. So amefanya biashara iweze kunoga kwenye nchi yake ambao mafuta kwake ni ghali sana, na hivyo basi itawabidi wengine ambao hawana njia waweze kununua mafuta kwa Mwamerika. Na akasema pia sio njia peke yake, njia nyingine ambayo itakusaidia wewe uweze kupita kwenye mlango wa Hormuz ni kuweka jeshi lako vizuri, ili mradi liweze kukabiliana na vita ama liweze kukabiliana na threat ambazo zimewekwa na Muiran kwenye ile barabara ya ule mlango wa bahari pale ambao unapitisha meli ambao zimebeba matanki ya mafuta. So hapa amejitoa, yeye ndo alianzisha vita, yeye ndo ameleta sababu zote hizi mpaka Muiran ameweza kufunga ule mlango, lakini kwa sasa amejitoa. Na kisa kikubwa ambacho amesema amejitoa ni kwamba alipoanzisha vita alitarajia ya kwamba kuna wenzake kama Wahispaniola, wa British, wa Fransa, wa Ukraine watakuja watamsaidia, wataungana na yeye wamsaidie kumpiga Muiran, lakini wale wote wamejika kando na kusema kwamba kamwe kabisa sisi hatutaingilia vita vyako ambavyo hatujui kiini ya hivyo vita, kwa sababu Trump alikuwa akiambia wenzake kwamba Muiran atakuwa hatari mbeleni. Kwa sababu gani? Anatengeneza mabomu ya nyuklia, na akitengeneza mabomu ya nyuklia atakuwa ni hatari sana, kwa sababu yako na mafuta tayari na atakuwa amejitengeza kwenye ulinzi. Ambapo yule rais wa majeshi pia ndani ya Spanyola akaja vilevile na kusema kwamba jambo kama hilo lishawaitokea tayari hapo mwanzoni, ambapo walidanganywa, wasema walidanganyikwa, wakaambiwa na nchi ya Amerika, nchi ya Amerika vilevile pia, ambao walimwambia kwamba nchi ya Iraq iko na mabomu ndani yake ambayo ni mabomu ya nuclear. Hivyo basi Mwamerika akawa anataka msaada kwa nchi zingine za uzunguni ili mradi waweze kumsambaratisha Saddam Hussein, ambapo baada ya kumsambaratisha Saddam Hussein walikuja wakachunguza na kugundua kwamba Iraq haikuwa na mabomu yote ya nuclear. Hivyo basi wakaona wametumia pesa nyingi sana kutafuta hizi stori nzima za nuclear, ambapo mahali hakuna, na wakajiona wamedanganywa na nchi ya Mwamerika. So Mwamerika akaonekana yeye ni mbaya zaidi wakati ule, ambapo imekuja hapa ambapo anasema waziri mkuu wa Spanyola amekuja na kusema hivi: Marekani miaka 25 iliyopita walituingiza vitani, wakatupanga kuwa Saddam Hussein wa Iraq ni tishio, kwamba wanamiliki nuclear na tupigane kurejesha demokrasia duniani, kwa sababu hao walionekana kuwa watu wabaya zaidi hapa duniani. Hatujasahau kilichotokea, tuliingia hasara kubwa sana na mwishowe hatukuiona silaha yoyote ya nyuklia ndani ya Iraq. Hatujasahau na ninasema tumefunga anga letu, hakuna ndege yoyote ya kivita ya Marekani inapaswa kupita juu ya anga zetu. So Mwamerika kimemramba niseme, kwa sababu ni vita alivyovianza akijua wazi kabisa atapata faida, sio kwake peke yake, na japo alijua wazi kabisa hata kwa wenzake pia atafaidika, kwa sababu he knew very well that yeye kama yeye itamsaidia ama vile vita vitamsaidia kwa njia moja ama nyingine kuungana na wenzake ili mradi kumpiga Muiran. Lakini sasa Muiran ameweza kusimama kijasiri na amekuwa mtu ambaye hayumbi yumbi, hata baada ya kwamba viongozi wake wamechapwa chini, lakini yeye amekita vile vile. Vitisho vingi sana ambavyo Mwamerika aliweza kumpa Muiran, vitisho vya aina nyingi, vitisho tofauti tofauti sana, lakini Muiran amemwonyesha kwamba I'm still here, I'm still to stay and I'm going to protect my country, I'm going to protect my land. Kwa sababu the real thing ambayo Trump alikuwa anataka aharibu ile nchi yote isiweze kuendelea, na hivyo ni vitu ambavyo vilimfanya mpaka Muisraeli kwa sasa tuseme analia, kwa sababu vituo vyake muhimu muhimu vya rasilimali ambavyo vinamtilia pesa vimeweza kuchapwa na Muiran, na Muiran amesema kwamba ataendelea na hivi vita mpaka wale maadui wote wanyoshe mikono waseme wametosheka na hawatafanya tena, kwa sababu ni kama wamezoea kumpiga Muiran, kumpiga Muiran, na kwa sasa Muiran pia amesema you won't play with me anymore, kwa sababu ya wale viongozi ambao wameshikilia sehemu nyeti ambazo Mamerika ndo anazitaka ndani ya Iran wameweza kuuliwa baadhi yao wengi sana na Mwamerika pamoja na Mwisraeli, lakini kila wakimuua mmoja mwingine anachipuka, wakimuua huyu mwingine anachipuka. So imekuwa ngumu sana kwao hao kukamilisha hivi vita, kwa sababu target yao walikuwa wanajua kabisa once wakishamaliza uongozi wa Iran basi kwao itakuwa vizuri, ama kwao itakuwa mtelezo wa kupenya ndani ya Iran na kuweza kumiliki zile vitu ambavyo viko ndani ya Iran. Tofauti na Venezuela ambapo walipomshika rais wa Venezuela imekuwa rahisi kwao hao kuwafanya wananchi wa Venezuela pamoja na serikali ya Venezuela ikuwe kama inaabudu Trump, kama wanamchukulia Trump kama kimungu chao kidogo vile. Lakini ndani ya Iran mambo ni tofauti, mambo ni tofauti kwa sababu wanaua kiongozi, kiongozi mwingine anatokea, wanaua huyu mwingine anatokea, wanaua waziri huyu wa kusimamia hivi mwingine anatokea. So kwao haijakuwa rahisi, na tuseme tu kwamba Amerika imeshindwa na hivi vita pamoja na nguvu zao zote ambazo zinawafanya wajiite super power, lakini vita hivi vimewashinda kwa sababu wamepewa tahadhari, wakaambiwa endapo watatumia nuclear kwa Iran, basi nchi nyingi sana zitawageukia wa Amerika kwa sababu wataonekana wametumia nguvu ziada ambayo haistahili kabisa. Vita vya ardhini wameambiwa na Muiran, tunawakaribisha sana hata leo, kwa sababu vita vya ardhini ndio tuko vizuri zaidi kuliko vya angani. Vya angani mnapotupotezea wakati. So hali ni mbaya niseme tu kwa sasa.